Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema pamoja na juhudi za serikali katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira nchini, kunahitajika juhudi za pamoja ili kukabiliana na tishio kubwa la athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Othman ameyasema hayo leo Kiungoni, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, katika ziara yake ya kimazingira akitembelea na kukagua maeneo mbalimbali yaliyopatwa na athari za kimazingira zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Akiongea na wananchi wa kijiji hicho, Mheshimiwa Othman amesema serikali inaelewa na imeamua kushughulikia changamoto za mazingira, bali jambo la msingi ni mashirikiano ya wananchi wote katika kuyanusuru na kuyaendeleza. Mheshimiwa Othman ametoa wito kwa wananchi kujenga utamaduni wa utunzaji wa mazingira bila kushurutishwa, ikiwemo kuepuka ukataji wa miti kiholela ili kulinda ardhi chache ya visiwa vya Unguja na Pemba inayokabiliwa na tishio kubwa la ardhi yake kuvamiwa na maji ya bahari. Naye mkurugenzi wa mamlaka ya usimamizi wa mazingira Bwana Sheha Mjaja Juma ameeleza juhudi za dharura za kunusuru bonde muhimu la kilimo cha mpunga la Tovuni Kiungoni, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, linaloelekea kuvamiwa na maji ya bahari, ambazo zitahusisha ujenzi wa tuta kubwa la urefu wa takriban mita 450 kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo Wizara ya Kilimo na Umwagiliaji.